Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani huko nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA Kanda ya Magharibi, Brigedia Jenerali Zarrar Haider ametembelea kikosi cha sita cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania TANBAT 6 kilichoweka kambi Berberati Mambéré-Kadéï. Afisa habari wa kikosi hicho Kapteni Mwijage Francis Nyoma ameshuhudia tukio hilo na anatueleza yaliyojiri.
Brigedia Jenerali Zarrar Haider ametua hapa katika kambi ya walinda amani wa Umoja Mataifa akitokea Bangui na moja kwa moja akakutana na maafisa wa jeshi la Tanzania na askari walinda amani wa Umoja wa Mataifa wa kikosi hiki cha sita kutoka Tanzania.
So we expect to remain aligned
Mkuu huyo amewakumbusha walinda amani wa kikosi hicho kuendeleza kazi nzuri wanayoendelea nayo ya ulinzi wa amani ikiwemo kuendeleza ushirikiano na taasisi za dini, afya na wadau wengine wa ulinzi wa amani MINUSCA.
health issues most predominant in the area, daycare,
Aidha, amewakumbusha kujua wajibu wao ikiwemo ni wakati gani watatumia nguvu na kuwa makini na mabomu ya ardhini wanapokuwa katika majukumu ya ulinzi wa amani.
C, sexual exploitation, education, education,
Pia ameagiza kuendeleza umakini wa ugonjwa wa COVID-19 na malaria ili watekeleze majukumu yao kwa ufasaha.
gender sensitivity and the contingent leaves.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha sita Luteni Kanali Amin Steven Mshana akitoa shukrani zake amesema:
You highlighted us on collaboration and cooperation with other stakeholders, to include head of office, government officials, and our fellow security forces around us.
Umetusisitiza kuhusu ushirikiano na wadau wakiwemo makao makuu, viongozi wa serikali na wenzetu, vikosi vya ulinzi vinavyotuzunguka. Mkuu, tunafanya hivyo na tutaendelea kushirikiana nao.
Sir, that much we are doing it, and we will proceed.
Tunatambua kwamba MINUSCA ni jumuishi na ulinzi wa wananchi ni jukumu la pamoja. Kwa hiyo hakuna namna TANBAT 6 itatimiza jukumu lake bila ushirikiano.
And the protection of civilians is a collective responsibility. Therefore, there is no way TANBAT accomplish mandate task without cooperation and in any situation.
Nami kama kamanda wa kikosi nitalisisitiza katika hali yoyote.
Nikiripoti kutoka hapa Berberati Mambéré-Kadéï, mimi ni Captain Mwijage Francis Nyoma, afisa habari wa TANBAT 6.